Wazao wa mapenzi waliojiita wana mapinduzi ya ngono wana maisha yaliyoharibika na mioyo iliyovunjika. Walioshiriki ngono kiholela sasa wana maumivu moyoni mwao na majuto mjukuu. Lakini pia magonjwa yamekuwa ni mengi. Mfano, gonjwa la ukimwi. Inakadiriwa zaidi ya watu milioni 70 wameambukizwa virusi vya ukimwi. Wengi wao walishapoteza maisha, babangu akiwa mfano. Nahitaji uwe makini sana, ujitunze, uelewe kwamba kuyakimbilia maisha hakuhitaji haraka, wala kuyakimbilia mapenzi sio kuyafikia maisha.
Kweli ngono ikitumika vibaya ni mbaya.
Umejifunza nini sasa?
Nimejifunza kujitunza. Ngono ni zawadi kutoka kwa Mungu, ili tuitumie vizuri pindi unapokuwa mume au mke, ila ukitumia vibaya unaweza ukafa, aidha kupata magonjwa au mimba za utotoni.
Sawa, natumaini utajitunza.
Ndiyo kaka.
Oh. Samahani. Ngox,
Naona unamfundisha mdogo wako kuhusu mambo ya ngono.
unanifuatilia?
Unapokuwepo wewe na mimi nipo, na anapokuwa mdogo wako na mimi nipo.
Acha kunifuatilia.
Maisha ya mdogo wako yako mkononi mwako.
Nakuletea mzigo wako sasa hivi.
Ulete haraka na kisipungue chochote. Karibu.
Mzigo wako huu hapa.
Manga. Zimetimia sio?
Zimetimia. Usithubutu tena kumfuatilia mdogo wangu.
Nzuri sana, nimempenda kiukweli.
Sasa ole wako, nitakufa na wewe.
Umefanya kosa kabisa. Yaani unakuja kwangu unanitisha.
Utaona sasa utanifanya nini?
Alana.
Kaka,
Jack. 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 Jackie. Jack. Jack mdogo wangu, kakako nimeshakuja Jack, sijachelewa. Jack. Jack. Ah. Jack. Jackie. Fungua macho kakako, nimeshakuja Jack, nataka nikuone mara moja tu, mara moja Jackie. Fungua macho yako niangalie mara moja mdogo wangu Jack. Jackie. Ah. Goxi! Lakini hakuwa na hatia.
Ulikosea sana kuja nyumbani kwangu na kunitisha. Kwa hiyo damu ya dada yako iko mkononi mwako mwenyewe.
Kama wewe mwanaume, weka silaha yako chini kupambana kiume, ili damu ya dadangu ikulilie.
Unaweza kupambana?